Namna hiyo unayetazama kwa wakati huu, hapa ni kijiji cha Mamire na nimebahatika kukutana na kiongozi mwenyekiti wa kijiji hiki Mheshimiwa Hamisi Lenga, ambaye tutazungumza naye mambo mengi sana, lakini atatupitisha kwa miaka kadhaa iliyopita hapo nyuma hali ilikuwaje hasa kwenye masuala ya ukatili, tukiangalia swala zima la ukeketaji, lakini kwa sasa hivi hali ipoje? Mwenyekiti, habari za wakati huu?
Salama jamani, habari za saizi?
Mungu ni mwema, tunashukuru sana.
Ndio, karibuni.
Asante sana.
Ndio.
Naam, tupitishe kidogo hali kidogo nyuma ilikuwaje swala zima la ukeketaji katika kijiji hiki cha Mamire?
Kwenye kijiji changu cha Mamire niseme kwa hapa nyuma, hali ya ukeketaji na hali ya ukatili wa kijinsia haikuwa nzuri sana, lakini tunashukuru kuna mashirika ambayo yametupa elimu kwa sasa. Niseme habari ya ukeketaji na ukatili wa kijinsia umepungua sana, hasa kwenye kijiji changu. Ukatili wa kijinsia na ukeketaji wa watoto umepungua kwa sababu ya kupewa, hasa wananchi kupewa elimu juu ya ukatili wa kijinsia hasa kwa upande wa kina mama na watoto. Na kwa sasa baada ya wananchi wale kupewa elimu na kuanzisha vikundi, haya mashirika tuseme kwa ujumla mashirika haya yametusaidia mno, kwa sababu yalipofika hapa kijijini, kwanza waliunza vikundi, kuna KNC. Baada ya kuunda hivyo vikundi, kwa sasa kwa kweli, na kila tunapokuwa na mikutano imekuwa ndio kama sehemu ya ibada. Kwa hiyo tunawatanguliza wenyewe, wanaendelea kutoa ile elimu kwa wale waliopewa elimu. Sasa tunapoita mikutano ya vitongoji ya vijiji, wananchi wangu wameweza kupewa elimu ya kutosha, na kwa sasa ukatili huo niseme na ukeketaji umepungua sana.
Hawa ambao walikuwa wanafanya hizi shughuli za ukeketaji kwa sasa hivi wanajishughulisha na nini?
Hao waliokuwa wanajishughulisha kwa sasa tumeweza kuanzishia vikundi vya vikoba, sawa, kwa sababu wale wamama ambao walikuwa kwanza wanarika wenyewe ni wazee, lakini tukaona haitoshi, basi ili kuondokana na hilo, basi kwa mfano shirika hili la Faraja lilikuja likaanzisha mpango wa vikoba. Kwa hiyo unakuta kwamba wanakuja kujiwekezea mle siku ya siku, anakuwa na ile kuondokana na anakuwa na kipato fulani. Sio sawa na mwanzoni alikuwa anategemea kwamba akija mama labda yeye ndio anakuwa hivyo. Na niseme mashirika haya ya TGNP, Pelam na hawa Faraja wamepiga hatua. Niseme kwamba wametuwezesha vya kutosha, na kwa sasa niseme hata ule ukeketaji, kwa sababu sasa hivi wale mangariba ndio tumekwenda tukawatambua kwenye kijiji wako wangapi, na tukawaita wakapewa elimu ya kutosha.
Idadi mnaifahamu kabisa?
Wamama wale mangariba kwenye kijiji changu walikuwa wanafika kama watano hivi. Na kwa
Ambao ndo wanaalikwa maeneo mbalimbali.
Wenyewe walikuwa wanachukuliwa maeneo mbalimbali, lakini kwa sasa ninaamini kutokana na elimu waliopewa hii itapunguza hasa, kwa sababu tulichogundua mwanzoni kwamba sasa hivi kina mama wale watoto wachanga walikuwa wanaenda kuwaminya hapo hapo kuwakeketa, lakini kwa sasa ndio miundombinu tukabadilisha ile miundombinu kwamba tukaona wale mangariba sasa ndio tukae nao na kuwapa elimu ya kutosha, na tunaamini kwa sasa wale mangariba wakiacha hiyo kazi, na hakika kwamba watoto wataendelea kuwa salama.
Unahakikishaje mwenyekiti kwamba hawa kweli hii kazi wameachana nayo kabisa?
Ninahakikisha wameachana nayo kwa hiyo kazi, kwa sababu hata niseme nichukue mfano wa majuzi tu hapa. Kuna mama alikuja analalamika, lakini nilipata taarifa kwa wamama wenzake, anasema nilienda kwa ngariba moja pale Mamire Kati, yule mama alimkatalia, akaenda wa pili akamkatalia. Unaona? Kwa hiyo kwa dalili hiyo ni kwamba tumeweza kupiga hatua kidogo.
Kumbe mangariba wenyewe wanaletewa kama yani una mtoto ni kama mradi, kwamba bana Kuna mtoto yuko pale, yeye anaenda kushawishi au mwenye mtoto ndo anampelekea kumshawishi, bana nisaidie kumtengeneza mtoto wangu?
Ni kama mradi. Ni kama mradi kwao. Yeah. Unajua, kwa asili ya haya makabila yetu, kwanza tulikuwa tunaamini mwanamke asiyekeketwa, sawa, anakuwa ni malaya labda, sawa,
Rukaruka.
atakuwa ni na sasa unakuta kwamba hata mwanaume anapoenda kuoa, kwanza hakikishe yule binti amefanyaje, amekeketwa. Hiyo ni sifa mwanzo ya kwanza kabisa huko nyuma. Kwa hiyo sasa mama mwenye mtoto wa kike, kwa hiyo binti yake akifikia umri fulani ni lazima ampeleke ili binti, kwa sababu anaamini kabisa binti wangu nisipomkeketa hataolewa. Lakini kutokana na elimu hii wa baada ya kupata hii elimu, madhara, baada ya kuelekezwa madhara yake, kwa hiyo wamama wamejitambua. Kwanza ni haki ya kumnyima uhuru mtoto wa kike, sababu hata Mwenyezi Mungu alipoumba mwanadamu, kila kitu kina raha yake.
Hakika.
Sasa kama unaenda kupunguza ile ladha, maana yake ule ni unyanyasaji tu.
Wanaondoa sehemu. Naam, baada ya kuzungumza na mwenyekiti, bado tupo kijiji cha Mamire, halmashauri ya wilaya ya Babati, mkoa wa Manyara. Nakutana na mama hapa. Mama ni ngariba mstaafu, aliacha kabisa hizo shughuli na leo tuko naye hapa tunazungumza. Atatuambia tangu alipoacha kazi hizo mpaka sasa hivi anajishughulisha na nini na hali ipoje. Mama, karibu sana.
Kwa jina naitwa Asia Abura, nilikuwa mkunga wa jadi na nilikuwa ngariba. Kwa upande wa ngariba, ni kweli nilikuwa nafanya hiyo kazi. Baada ya kupata elimu ya ukeketaji, kweli nilikuja nikaacha hiyo kazi, nikaona ni sawa na dhulumu afya ya binadamu, ambaye binadamu kiungo chake Mwenyezi Mungu kamwekea, mimi na kiondoa. Nikaona kwamba kwanza ni dhambi. Baada ya mimi kupata hiyo elimu, kikweli nimeacha na nikawa najishughulisha na kilimo ya nyanya ambaye nyewe wenyewe mnaona ninajishughulisha na hiyo kilimo. Nimeacha kabisa hiyo kazi na ninaendelea kutoa elimu na wanakuja, ninaendelea kuwapa elimu kwamba jamani, hiyo kitu haifai, kwamba kwanza utafungwa, pili unaondoa kiungo ambacho Mwenyezi Mungu kakiweka, ni dhambi. Kwa hiyo naendelea kuwapa elimu na nashukuru Mungu wengi wameelimika, wakija kwa jinsi hiyo na waelimisha na mtu anaelewa na hampeleki mtoto kumkeketa.
Wakati unafanya hizi shughuli ulikuwa unawafuata ama wanakufuata?
Kiukweli mimi wananifuata, wanakuja nawapa elimu, jamani, hii kitu hakifai, tumepewa elimu.
Yani wakati kabla ya kuacha hizi shughuli, yani wewe ndio ulikuwa unawafuata watoto kule kwenye manyumba yao au wenye watoto wanakutafuta wewe, bana mimi na binti kazaliwa?
Aha. Yaani iko hivi, ni kwamba kwa mfano mtu anataka kumkeketa mtoto wake, anakuja moja kwa moja nyumbani kwangu, ananiomba, bwana, naomba kanifanyie hivi, kamkekete mtoto wangu. Mimi nampa hiyo elimu. Kwa mara ya kwanza tu
Kulikuwa kuna malipo wakati huo?
ndio unapewa shilingi 10,000. Mara ya kwanza ilikuwa 5,000, tukapandisha 10,000.
Inategemea na umri wa mtoto ama msichana yote anayekuja, gharama ndo hizo hizo.
Msichana yote anayekuja gharama ni hizo hizo. Kwa hiyo akija
Wewe mkapandisha bei ikawa 10,000 na ngapi?
kwenye 5,000 tukapandisha bei ikawa shilingi 10,000. Kwenye 10,000 ikapanda 20,000. 20,000 ndo hapo tukapata elimu. Baada ya kupata elimu
Hapo 20,000 imeisha mwaka gani?
kaa muda mrefu sana. Kwenye sio zaidi ya miaka.
Ilikuwa inalipa sasa.
Hailipi sasa, ni kwa sababu tu tunaambiwa kwamba ukimwacha mtoto usipomkeketa mtoto anakuwa malaya. Lakini baada ya kupata elimu, kumbe mtoto hata kuwa malaya, ni kwamba sisi hatukuwa na elimu. Basi tukaja tukaacha kabisa na tukawa tunawapa watu elimu. Namshukuru Mungu, wengi wao wametuelewa. Na hata tukienda upande wa ngariba, Na upande wa mkunga wa jadi, mkunga wa jadi ni kweli mimi ninazalisha watu wanawake, mwanamke anakuja kuniita, naenda nyumbani namzalisha. Lakini baada ya kupata elimu hii, wakija ninaongozana nao moja kwa moja mpaka hospitalini, kwamba ninaenda pale, mmejiandaa, ndio yeye anafikiri mimi naenda kumzalisha, lakini naenda naambia mimi siwezi kukuzalisha, twende wapi? Hospitalini. Kwa hiyo tunanyoka moja kwa moja hospitalini. Hospitalini wakishaniona mimi wanampokea vizuri sana, maana wananijua kwamba huyu mama anazalishaga nyumbani. Kwa hiyo nimesha, baada ya kupata elimu hiyo na tukawa tunawaelimisha watu, kwa kweli sasa hivi mambo yanaenda shwari.
Okay.
Ndio.
Una kumbukumbu kwamba uliwahi kuwahudumia watoto wangapi?
Kuwazalisha au kukeketa?
Kukeketa.
Yeah, ni wengi sana.
Ni wengi sana. Wanaweza kafika wangapi?
Ninaweza nikasema anaweza kafika 50 au 20 au 30, 40, 40 hivi.
Kwenye hapo kati ya 40 mpaka 50. Na hiyo ni kwa muda gani? Kwa muda wa miaka mingapi?
Kwa muda wa miaka 2.
Miwili tu. Ulikuwa unavuna pesa. Maana ukipiga mahesabu 50 mara 20. Ulikuwa unakusanya pesa. Na kwenye kuzalisha?
Kwenye kuzalisha niseme mimi nimewazalisha wanawake wengi sana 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 sana.
Na wote ulikuwa unawazalisha salama?
Yaani namzalisha, kwa mfano kuna mmoja niliwahi kumzalisha, mtoto alifarikia tumboni, mimba ya miezi 7. Mimi nilifika tayari ni wa kusukuma tu. Kwa hiyo hapo nilipofika nilimsaidia yule mtoto, alikatika katika, lakini nilifanya kumsaidia kwa mbinu zozote zile. Lakini baada ya kumaliza tu hapo nikaongozana naye kwenda hospitalini kwamba nimemsaidia huyu dada alikuwa kwenye hali hii, nikamsaidia. Kwa hiyo wenyewe wakamsafisha kumalizia. Kwa hiyo kama ni kuzalisha, kiukweli kama ni dhambi, nimewazalisha wengi sana.
Lakini wamejifungua salama.
Salama salama. Utakuta mwingine unamzalisha na kuletea hata kuku, mama naomba mle huyo kuku. Mwingine hapana, kwa kuzalisha ni zawadi tu, mtu roho yake tu imefurahi, mtu wangu amejifungua salama, anakuzawadia chochote kile, sio malipo.
Kumbe walikuwa hamna malipo. Ni zawadi tu. Lakini enzi hizo hapakuwa na huduma za kiafya, hakuna zahanati, hakuna vituo vya afya.
Utakuta mwanamke labda anajiandaa kwenda zahanati, akajifungulia labda tayari sasa ni anataka kujiandaa, lakini tayari akawa anajifungua, inabidi labda ni mbali, inabidi umsaidie.
Ni mbali labda.
Au anaweza akaja, kama kuna mmoja alitoka nyumbani kwake akawa anaenda hospitalini, lakini namshukuru Mungu alipofika saiti ya nyumbani kwangu akawa hali ikabadilika, akapitia nyumbani nikamzalisha.
Kwa sasa hivi unawaambia nini sasa wale ambao bado wanaendelea na zile mila potofu, mila ambazo zimepitwa na wakati?
Ninamshukuru Mungu sana, tumepata elimu ya kutosha mpaka na STC imetupa sisi elimu, na mimi moja wapo niko kwenye hiyo elimu na nimejifunza vitu vingi sana, na ninaendelea mpaka na shuleni ninaendelea kutoa elimu wanafunzi, na namshukuru Mungu wanatuelewa, haswa sisi tunadili na watoto. Unaenda shuleni unaongea na watoto, likizo kama hii ndo wanawapelekaga watoto, wanawapelekaga suna. Lakini kipindi hichi sisi tulishadili nao kwamba ukishaona baba na mama wanataka kukufanyia kitendo cha namna hiyo, wewe njoo haraka sana. Namshukuru Mungu watoto wameelimika sana na wanakuja wakitaka kufanyiwa hivyo wanakuja, tunaenda tunatoa elimu kwenye ile familia, wanaelewa vizuri sana na wanasema hatutarudia. Ni wengi tumewasaidia kwa sura hiyo, baada ya kupata elimu tumewasaidia watoto wengi sana.
Kwa hiyo ina maana kijiji kizima labda cha Mamire kinafahamu mimi nikiwa na mtoto enzi hizo kabla hujaacha kwamba naenda kwa Mama Asia pale, kwa Asia.
Moja kwa moja wote
Wote wanafahamu. Okay.
anakuja moja kwa moja. Lakini namshukuru Mungu tumepata elimu, elimu ni nzuri, na nashukuru Mungu tumekomboa watoto wengi sana. Baada ya kupata hiyo elimu na tulipoachana sasa na hayo matokeo mengine ambayo tumeshayafanya huko nyuma, na tumepata elimu kwamba vitu mnavyofanya sivyo, si sahihi. Namshukuru Mungu kwa kweli tulijiongeza, Tukaanza biashara yetu ya kilimo, na uongozi unahusika kwa sababu hata maji tunayotumia ni lazima tutaenda pale ofisini, tunaweka utaratibu, leo huyu atamwagilia, kesho yule, kesho yule. Kwa hiyo uongozi nao unashiriki. Ndio.
Naam, mtazamaji unayetazama umemsikiliza kwa makini Bi Asia Bura, mkunga mstaafu huyu, ni mkunga wa jadi mstaafu ambaye pia ameachana na swala zima la ungariba, swala zima la ukeketaji, kukeketa watoto, mabinti wadogo. Shughuli hiyo alikuwa anaifanya, lakini ameona haina faida yoyote na haina maana yoyote. Amejikita sasa hivi kwenye shughuli zima, shughuli za kilimo, shughuli za uzalishaji mali. Anafanya kilimo na anaendesha familia yake. Una watoto ngapi?
Niweze kusema kwamba nalisha familia 9.
Familia 9.
Watu 9.
Watu 9.
Ndio.
Aisee, hongera sana.
Asante.
Na una mume?
Nina mume.
Okay. Na yeye anajua kabisa mama yuko kazini sasa.
Anajua kabisa na anafahamu vizuri sana.
Wakati unafanya ukeketaji kwenye swala zima la ungariba huko, baba alikuwa anafahamu?
Baba hawezi kujua. Hawezi jua.
Ni kwa siri sana.
Unatoroka, unafanya kwa siri sana.
Okay. Na ilikuwa ni muda gani unafanya shughuli hiyo? Muda wa mchana, asubuhi, usiku?
Shughuli hiyo tulikuwa tunapenda sana kufanya asubuhi au jioni. Huwezi fanya na jua kali. Ndio.
Sasa jioni baba si atakuwa anauliza mama ameenda wapi?
Hapana, unatoroka tu.
Alafu unarudi kimya kimya, unarudi na mzigo.
Na kama ni mtoto ambaye yuko mbali, unafanya kwenye saa 4 kwamba nitakuja mchana.
Usiku. Asubuhi ile saa 4. Chap, unageuka na sukari.
Nageuza.
Unakuja na sukari nyumbani. Baba ulizi vipi sukari imetoka wapi?
Hapana, hata kama atauliza sinamwambia nimenunua kwa biashara ndogo ndogo nazozifanya.
Umetoa wapi hiyo? Kwa hiyo kuna kabiashara kingine pembeni cha kuzugia.
Huwezi kukaa hivi hivi.
Okay.
Ndio.
Bwana sawa, mambo ndio yako hivyo. Kina baba hawafahamu haya mambo. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo ni kwa siri sana wakina mama ndio wanafahamu vizuri haya mambo. Mimi naitwa John Walter. Endelea kutazama.